Labda tuanze na kundi la kwanza la tabia ambalo ni tabia njema. Tabia njema inatokana na nini? Kwanza kabisa, tabia njema inatokana na malezi bora. Kwa hivyo wazazi wana nafasi kubwa sana ya kutengeneza mazingira ya watoto wao pindi bado wangali wadogo. Kwa hivyo malezi ni njia mojawapo ambayo inamfanya mtu kuwa na tabia njema. Lakini pia mazoea na nidhamu. Kuwa na nidhamu na kuzingatia maadili mema kila siku hujenga tabia njema. Kitu kikubwa kingine cha muhimu sana ni dini na imani. Ni sehemu kubwa pia ambayo inamfanya mtu kuwa na tabia njema. Kila unapoishi katika maisha yako ya kawaida, kuna mambo mengine ambayo unaweza ukayafanya, lakini unapokuwa unayarudia mambo hayo au matendo fulani ambayo unayokuwa unayafanya kila siku na unayarudia, ukiyarudia mara nyingi, hiyo inakuwa tena sio matendo unayofanya, bali inakuwa ni moja ya tabia yako.